GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Tunamaanisha hivi, tunaongea Kiingereza kwa sababu sisi wa kimataifa, hapo tukiongea how many days in the week, kwenye wiki kuna siku 7 ndo tulizipiga jana 7. Sisi ndo wanaume.
Ambacho mmekifanya Yanga ndani.
Mimi naona ulichokifanya utopolo tu, hamna chochote. Kubebwa wamebebwa wao, alafu wanalalamika wao. Mimi sielewi maana yao. Refa kapeta pale faulo kibao. Kapeta. Wao walitaka Yanga ongezwe dakika ngapi? Taibia.
Tulia wewe baba. Bigi summarize kwanza alafu mimi nifanye finishing.
Kama kawaida unadhani mwenyewe umekiona kwamba sisi tuliwaambia hapa Simba inafungwa wanapisha uchaguzi tu ili mambo yawe shwari, lakini tunaambia mitano tena Magufuli karudi madarakani na mnyama tena anachukua ubingwa kama kawaida. Sisi tuna miaka 5 mbele ya kuchukua ubingwa wetu, alafu tuambie tu, ndio maana umeona sisi jana tumeshinda goli 7 ugenini, goli 7 ugenini. Leo yeye yuko nyumbani, kilichomkuta mwenyewe umekiona. Hiyo ni taarifa kwamba sisi ni wa kimataifa, afu sisi ndio mabingwa, hakuna mtu wa kutuzuia.
Umesikia wanachosema?
Yeah.
Mlileta ngebe kwa Prison, wao wakafanya yao, nyinyi mkachezea. Mkaleta ngebe kwa Mtibwa, sasa mmeleta ngebe hapa afu mtakutana nao.
Sisi tunaambia vipi? Hakuna cha ngebe, hakuna cha nini. Utopolo kama utopolo utabaki kwa utopolo, na utopolo ni mbovu tu, na ili kudhihirisha kwamba utopolo mbovu, ndio maana leo kacheza matipu. Mwenyewe umeona hii game ilikuwa ya Mungu, anashinda yeye. Sema ya Mungu tu, si umeelewa sijui. Kwa hiyo sisi ndio mabingwa na hakuna wa kutuzuia, na hii twela tu. Sisi leo na mwanangu hapa Kasuku tulileta mahali kwamba kuna harusi tarehe 25. Azam anachukua jiko hapa. Azam anachukua jiko tarehe 25. Sio tuleta mahali imefika, tunamshukuru Mungu. Tarehe 25 Utopolo anaenda mbilini.
Haya, kabla ya yote kwanza, naitwa Abdul Kasuku, watu wanapenda kuniita mzalamu wa Simba. Sawa sawa.
Mzalamu wa Simba.
Huu ni mpira. Mpira unajulikana. Yaani maisha ya utopolo kama mbu. Siku tatu tu wanaanguka wanakufa. Umeona? Utopolo tangu aanze ligi hii hajawahi kumfunga mtu 2-0. Ushindi wake 2-1, 1-0. Sasa haya si maisha ya matumaini, kula mbaazi. Umeona? Kosti ile inajulikana, itifaki imezingatiwa. GSM mdhamini tumeona. Mpira kapiga Kosti, jezi zimekuja saa 9:30. Mpira kapiga Kosti, yeye kashinda. Hatuna nini. Ndio maana jana tukawadhihirishia kwamba huyu Kosti basi atakuwa mwepesi kuliko Mbeya City. Sisi tumemtia 7. Na ile 7 sio chochote. Goli 7 ile ni salamu kwamba tunakwenda kimataifa. Sawa sawa. Kwenye kimataifa tunakwenda kwa ajili ya kushinda goli nyingi. Kawaida sisi tukikutana na watu tunaenda ugenini tukishinda kidogo, akija mtu hapa anakula nyingi. Yaani Wanyakyusa wanasema kunu kwa kukaja, kuisanimiena kubuja kitali. Yaani hapa sisi nyumbani, hao wa kimataifa wakija hapa wanakuja na nguo zao, lakini wakiondoka wanaondoka hawana nguo. Umeona? Hii ndio Simba. Kwa hiyo wala hatuna shida sisi. Niliwahi kusema kila siku nasema Yanga anatema bungo achelewi, hatuna wasiwasi naye. Kutema bungo achelewi. Yanga leo hivi na nakuhakikishia tarehe 25 Yanga ya mwezi huu, we utopolo ya mwezi huu, Yanga ushindi wake kwa Azam unakuwa ni suluhu tu. Simba akashajeruhiwa. Sawa sawa. Kwenye matokeo yale sisi ya Yanga kutoa sare, sie kwetu ni maumivu makubwa. Walioshangilia walishangilia kwamba Unyango kachukua jiko mzee, lakini kapata mtoto. Kwa hao wao wanasema we mwanamume mzee lakini kapata mtoto. Kwa hiyo tunawahakikishia Yanga kwenye historia yote ile kumfunga Azam ni ushindi wake draw. Jumatano tutakuwa pamoja, atapasuka na mtu tafute. Yanga atapasuka. Akishapasuka sisi tunashinda mechi yetu, tunakaa, yeye atarudi sehemu yake aliyoizoea. Mashabiki wa Yanga hawajawahi hata siku moja kukaa uwanjani wanashangilia. Siku zote wakikaa wanaangalia mpira, mkono uko shavuni. Kwa hiyo hiyo ndo ilivyo. Kwa hiyo huko walipokuwepo kwenye utopolo wahame. Starehe iko Simba huku. Kwa hiyo tunawakaribisha waje huku. Na kimataifa.
Watuombee kwa sababu ili kombe hawapati. Ili kombe hawatapata. Sasa kama hawapati ili kombe, sasa watuombee sie kimataifa tufanye vizuri ili ziende timu mbili. Umeelewa?
Kwa beki gani?
Watuombee tufanye vizuri ili tunaniu. Sawa sawa. Haya.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.